Bana, mambo vipi? Kuna taarifa fulani ambayo nimepenyezewa muda si mrefu, nikasema bwana, hii taarifa siwezi kulala hivi hivi, siwezi kulala hivi hivi mpaka nihakikishe kwamba hii taarifa bwana inawafikia walengwa, kwa sababu kuna vitu ukipewa mtu kukaa navyo moyoni unakuwa unaona hichi kitu bwana siwezi kukaa nacho. Kwa hiyo hii taarifa ni kwamba Simba Sports Club imekamilisha usajili. Bwana, mpaka inabidi tu nicheke, lakini ni kwamba Simba Sports Club imekamilisha usajili wa Selemani Mwalimu Gomes, Kinda huyu ambaye alikuwa katika kikosi cha Fountain Gate akafanya vizuri pale. Nafikiri watu watakuwa wanajua vizuri, wanakumbuka kwamba mpaka anaondoka alikuwa akashacheza mechi 11 tu, amefunga magoli 6. Unaelewa bwana, magoli 6 ni sawa na magoli ambayo amefunga Maxi Mpia Nzengeli msimu mzima. Yeye ndani ya mechi 11 tu kafunga zake magoli 6 na assist yake moja. Na akapata dili la kwenda kucheza soka la kulipwa nchini Morocco katika kikosi cha Wydad Athletic. Umeona bwana. Kwa hiyo huyu mchezaji Selemani Mwalimu Gomes ni mchezaji ambaye Simba walianza kumfukuzia muda mrefu. Kwa jinsi ambavyo taarifa nimepewa, mimi nazitoa kama ambavyo nimepokea, ni kwamba huyu ni mchezaji ambaye Simba walianza kumfukuzia kwa muda mrefu, lakini Wydad walikuwa kama wazito hivi kumwachia, na Mohamed Dewji yeye mwenyewe ndo alikuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba anamvuta huyu mchezaji. Lakini mara kwanza wakati anapeleka maoni sio maoni, wakati anapeleka ofa ya kutaka kumnunua, Wydad waligoma. Baadaye akaandika email moja kwa moja kwa rais wa club, ikajibiwa kwamba huyu mchezaji hatuko tayari kumuuza kwa kipindi hichi. Lakini baadaye, baada ya uongozi wa Wydad kukaa na mwalimu na kuzungumza naye, maanake sio mwalimu, kocha wa Wydad sasa kuzungumza naye, wakaona kwamba mwalimu yeye yuko tayari kumwacha Selemani Mwalimu aweze kwenda sehemu nyingine kucheza, kwa sababu mchezaji yeye mwenyewe pia design kama anataka kupata muda mwingi wa kucheza kwa ajili ya kujiandaa vyema na AFCON na vitu kama hivyo, kwa ajili ya kupata pia nafasi kwenye kikosi cha timu ya taifa. Kwa hiyo anapokuwa kwenye club kama hachezi, maanake hata nafasi yake kwenye timu ya taifa itakuwa imepotea. Kwa hiyo mchezaji mwenyewe pia akawa willing kutaka kutolewa hata kwa mkopo, ili mradi apate timu ambayo anaweza kucheza. Sasa kikao bana kikamfikia kocha Fadlu Davids. Nielewa bana, kikao kikamfikia kocha Fadlu Davids, na kocha Fadlu Davids akaulizwa bwana kama kuna uwezekano wa Simba kuweza kumpata Selemani Mwalimu, kwako imekaaje hii na wewe unachukuliaje kama kocha mkuu? Akasema bwana, kwa upande wangu mimi Selemani Mwalimu naona ni mshambuliaji mzuri, kwa sababu nilimuona ni kipindi nafundisha Simba na yeye alikuwa Fountain Gate. Nimemuona katika michezo kadhaa, naona ni mchezaji mzuri, anaweza akaisaidia Simba. Sasa kukawa kuna sasa mazungumzo baina ya mchezaji na Simba. Mchezaji yeye alichodemand alisema kwamba bana, mimi nahitaji kupata nafasi ya kucheza. Nahitaji muda wa kucheza. Naelewa hapo Simba kuna mastreka wapo, kuna Jonathan Sowah, kuna Steve Desse Mukwala. Kwa hiyo kama nitaongezeka na mimi, kwa sababu of course sijamtaja Ateba kwa sababu Ateba bye bye na muhusu, soon, bye bye na muhusu. Sasa taarifa ndio hiyo kwamba bana anahitajika mshambuliaji Selemani Mwalimu. Kwa hiyo akasema bana, mimi naona kuna Leonel Ateba, namaanisha kuna Steve Desse Mukwala pamoja na Jonathan Sowah. Sasa mimi nafasi yangu ya kucheza iko vipi? Sasa kocha Fadlu akawa na mazungumzo ya moja kwa moja na Selemani Mwalimu, akamwambia kwamba bwana, ukija katika kikosi cha Simba mimi nakuhakikishia nafasi ya kucheza. Utacheza na nitakuhakikishia muda mwingi wa kuweza kuanza kwenye kikosi. Naelewa uwezo wako na kujua kwamba wewe ni mchezaji ambaye unajua kufunga, una umri mdogo, unahitaji kukua kisoka. Mimi nakuhakikishia hiyo nafasi ya kuweza kucheza kwa muda mrefu katika kikosi cha Simba. Basi bwana, issue ikawa ndio hivyo. Selemani Mwalimu akasema basi sawa, haina shida. Kwa hiyo kilichotokea nini? Simba wakamuomba kwa mkopo.
Huo mkopo WYDAD waka accept, walipo accept na mkopo sio tu kuishia kwenye mkopo, swala linaenda mbali, wanakwambia kuna kipengele cha kuweza kumnunua kama itatokea amefanya vizuri na wakaridhika naye, basi WYDAD wamewapa Simba option ya kuweza kumnunua kutokana na dau ambalo watakubaliana. Kwa hiyo Simba Sports Club tunavyozungumza ni kwamba wameshakamilisha usajili wa Selemani Mwalimu. Na issue ilikuwa hivi, maana inabidi tuambiane namna ilivyokuwa ili watu wasione kama nini. Issue ni kwamba taarifa imekuja kutoka muda yani seme tayari kila kitu kishafanyika na nini ndo taarifa zimeanza kutoka. Lakini issue ni kwamba Simba walikuwa hawataki taarifa iweze kuvuja. Simba wao waliplan kwamba hii taarifa isitoke na Selemani Mwalimu usajili wake uweze kuwa kama surprise. Inapofika Simba Day, wachezaji washatambulishwa na vitu kama hivyo, Selemani Mwalimu sasa utambulisho wake uwe kama surprise. Lakini kwa bahati mbaya mipango haijaenda kama ilivyotakiwa kwenda, na tayari taarifa zimeshafika na wanasimba wameshajua kwamba kumbe Selemani Mwalimu ni mnyama, unaelewa? Of course, sasa wewe mwana Simba kokote ulipo jiulize, unaupokeaje usajili wa Selemani Mwalimu? Kwanza, jambo la kwanza ni mzawa, na wake ni Mtanzania, kwa hiyo haaffect zile nafasi 12 za wachezaji wa kigeni. Lakini jambo la pili ni mchezaji mwenye umri mdogo, ana miaka 19. Kwa hiyo ana muda mrefu sana wa kukua kisoka na ana muda mrefu pia wa kuweza kujijenga na kuuzika. Manake Simba wanaweza wakamsajili lakini ikawa kama bidhaa ambayo ni thamani sokoni, kwa sababu umri wake ana uwezo wa kufanya vizuri na akauzika mbeleni kama ilivyo kwa Yanga na Clement Mzize. Endelea, Selemani Mwalimu ndio kwanza ana miaka 19. Kwa hiyo kama atafanya vizuri kwenye Champions League haraka haraka anaweza akapata ofa nzuri zaidi, na kwa sababu tayari historia inaonyesha ameshapita WYDAD, basi ni rahisi kwa agents wao wa Afrika kuweza kumtafutia soko kubwa zaidi, na Simba ikawa imepata faida ya kumuuza kwa pesa ndefu. Sawa, hiyo faida ya pili. Lakini faida ya tatu, anajua kufunga. Na miongoni mwa kitu ambacho Simba walikuwa wanayumba katika kipindi cha hivi karibuni ni kwamba nilikuwa nazungumza na chombo kimoja cha habari, walikuwa wananihoji, nikawaambia katika kitu ambacho Simba kimepungua kwa tathmini yangu mimi niliyoiona ni kwamba swala zima la wachezaji wa kizawa kuweza, wale wa grade A, wachezaji bora sana wa kizawa kupungua, kwa sababu kuna kipindi ambacho Simba ilikuwa ina dominate katika ligi kuu ya Tanzania. Simba walikuwa wanatawala katika ligi ya Tanzania kwa miaka minne, maana toka 2017 mpaka 2021 walitawala katika ligi. Kwa sababu gani? Pia walikuwa wana cream ya wachezaji bora sana wa kizawa. Kulikuwa kuna Aishi Manula ambaye alichukua golikipa bora toka akiwa na Azam msimu wake wa mwisho, na misimu minne akiwa Simba Sports Club anachukua yeye tu golikipa bora. Lakini kulikuwa kuna fullback ya kulia Shomari Kapombe ambaye mpaka sasa tunapozungumza ndio yupo kwenye kikosi na ndio captain. Kulikuwa kuna fullback wa kushoto Mohamed Hussein Zimbwe Junior anafanya vizuri. Kulikuwa kuna Erasto Nyoni, ndio bana, kuna Yusuf Mlipili alikuwa anafanya vizuri. Katikati kulikuwa kuna Jonas Mkude, kuna Saidi Ndemla, kuna Ibrahim Ajibu alipita pale. Kulikuwa kuna Mzamiru Yassin, unaelewa bwana. Eneo la ushambuliaji kulikuwa kuna John Raphael Bocco, Shiza Ramadhani Kichwa. Yaani ukitaja Simba katika eneo la wachezaji wa Kitanzania, wachezaji wazawa, basi Simba ilikuwa imeshiba kweli kweli ninavyokuambia. Simba ilikuwa imeshiba sana kwenye eneo la wachezaji wa kizawa. Lakini sasa baadaye ikaja katikati hapa ikayumba, wachezaji wa kizawa baadaye wakawa wachache ambao wana ubora. Kwa sababu tunapozungumza paka John Raphael Bocco ubora wake unashuka 2022. Yupo kwenye kikosi. Umeona bwana. Hakukuwa na mchezaji ambaye alikuja kureplace nafasi yake. Alikuja kusajiliwa Habib Kiombo, mambo hayakumwendea vizuri. Lakini huko nyuma ameshawahi kusajiliwa Adam Salamba na washambuliaji kadhaa wa mbele pale, imeshindwa kufanya vizuri, Chazi Lamfia na wengine. Umeona bwana. Kwa hiyo ile cream inakuwa inakosekana ya wachezaji wa kizao. Kiungo mshambuliaji ambaye aliwahi kufanya vizuri, mfano kama labda Ibrahim Ajibu Ambaye alifanya vizuri akaenda kujiunga na Yanga, baadaye akarejea. Hakuna tena kiungo mshambuliaji wa aina ile au kiungo mshambuliaji mzuri ambaye ameshawahi kupita mzawa baada ya Ibrahim Ajib. Tunapozungumza Simba wana Morris Abraham ambaye hatuwezi tukaanza kumpa sifa kabla hatujamuona, lakini kwa kipaji chake tunaamini anaweza akafanikiwa na akafanya vizuri ndani ya kikosi cha Simba. Umeona bwana, kulikuwa kuna Erasto Nyoni ndio kwenye eneo la ulinzi. Tumefanikiwa kumpata Abdulrazak Hamza. Tunaamini kabisa kwamba Abdulrazak Hamza pengine anaweza akafanya vizuri ndani ya kikosi cha Simba Sports. Ukiachana na huyo, Simba imemsajili Anthony Mligo na kuna wachezaji wengine ambao nitawataja ambao ni wazawa pia ambao wamesajiliwa na kikosi. Lakini wa kwanza ni Ahmed Pipino. Ahmed Pipino ambaye anacheza katika klabu ya KMC. Simba Sports Club wametoa kiasi cha milioni 200 kuweza kufanikisha usajili wake, na mchezaji mwenyewe pia ameangaliwa vizuri maslahi yake. Ni mchezaji ambaye tunavyozungumza yupo katika majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania na ambayo inacheza michuano ya CHAN hapa pa Tanzania, na amecheza mechi ya mwisho dhidi ya Central African Republic na amefanya vizuri, lakini kumbuka amewahi kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Eswatini katika michuano ya COSAFA ile, na aliweza kuchaguliwa man of the match. Ni kijana mdogo ambaye ameshawahi kupita kwenye makuzi ya soka katika nchi ya Spain, miongoni mwa nchi ambazo zinasifika sana kwa kukuza wachezaji, kutoa mapro katika ile kituo cha kukuza vijana cha Celta Vigo mwaka 2023 tu hapo, akiwa katika Academy ya Magnet. Yes, Academy ya Magnet ndio ilimlea, baadaye akapata nafasi ya kwenda kufanya majaribio katika timu ya vijana ya Celta Vigo, akarejea Celta Vigo ambayo timu yake imeshashiriki pale ligi kuu ya nchini Spain. Yes, sasa ni kijana ambaye bado naye sitaki kumpa pressure kubwa sana kwa sababu ndo kwanza kijana mdogo sana, ndo kwanza naye ana miaka 20. Lakini anafanya vizuri, ana kipaji, lakini kuna vitu vingi vya kurekebisha, kwa sababu nimemwangalia katika mchezo mfano dhidi ya Eswatini ambao aliweza kuchaguliwa man of the match. Kuna vitu sijaviona, umeelewa? Of course ni mchezaji mwenye touches nzuri, ana uwezo wa kureceive mpira na control yake ni nzuri, first touch yake ni nzuri, lakini kuna zile risk anakuwa ha take risk, labda kwa mfano kujiposition katika eneo sahihi na kuweza kupiga progressive pass. Mara nyingi pasi zake zinakuwa labda pembeni, nyuma kwa mlinzi na nini, hataki ile kupoteza. Na of course hiyo ni kawaida kwa sababu ni kijana mdogo na pale kapata kuiwakilisha timu katika timu yake ya taifa stage, ni stage kubwa sana kwake kwa umri wake. Kwa hiyo wachezaji wadogo wanatofautiana. Kwa upande wake inawezekana ile kwake kaona hapa na nini, kuna ile pressure ya mchezo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo anapokuja Simba atakutana na wachezaji wazuri, atakutana na benchi la ufundi, atakutana na mazingira fulani ambayo yatamsaidia kukua na pengine anaweza akabadilika katika maamuzi yake. Naamini hivyo. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa upande wa Simba Ahmed Pipino nampa nafasi pia ya kuweza kufanya vizuri. Naamini ni mchezaji mzuri, anaweza aka perform vizuri kama ataaminiwa, na inaweza ikawa faida kubwa kwa Simba kwa sababu naye pia ni kijana, kumbuka ni mdogo, anaweza akaisaidia Simba na baadaye pia anaweza akawa miongoni mwa bidhaa adimu sokoni kwa miaka inayokuja. Kuna Morris Abraham tayari nishazungumzia, ameshasajiliwa. Kuna Charles Mfuko ameshasajiliwa, Anthony Mligo ameshasajiliwa, lakini mchezaji mwingine ambaye Simba wamemalizana naye ni Yakub Suleiman ambaye mpaka tunavyozungumza mimi na wewe hapa ni kwamba yupo katika majukumu ya timu ya taifa. Timu ya taifa ya Tanzania katika michuano ya CHAN amecheza, amekaa kwenye mlingoti pale. Naye ni mchezaji mzuri, ni miongoni mwa magolikipa bora zaidi wazao ambao tuko nao kwa sasa. Kwa hiyo Simba wanatengeneza cream ya wachezaji wazao ambao wana performance nzuri sana. Unaelewa? Yes, kwa sababu huyu Yakub Suleiman ni mchezaji ambaye ameshaonyesha kwamba yeye ni shot stopper mzuri. Goalkeeper ambaye ana uwezo wa kudhibiti mashuti, ana uwezo wa kufanya save, ana kimo kizuri, manake kimo kizuri, kimo chake, urefu wake unamsaidia kuweza kufika kwenye maeneo hata kama mshambuliaji atakuwa amepiga shuti katika mazingira magumu, umbali mrefu, basi anaweza akadive, akaruka, akaokoa. Ni mchezaji ambaye ana performance nzuri na anaonekana ni mchezaji ambaye anaweza akaja kuwa goalkeeper mkubwa sana siku zijazo. Sasa fikiria Simba Sports Club inawekeza kwenye vijana wa Kitanzania ambao Wana uwezo mkubwa sana na wana umri mdogo ambao wanaweza wakaiofa Simba misimu mizuri zaidi ya 5 mpaka 6 mpaka 10 kwa umri wa wao wachezaji, kama watafanikiwa kujitunza, kukaa kwenye misingi mizuri, kujiwekea malengo wao kama wachezaji, pia kuhakikisha kwamba wanaisaidia pia Simba na kujisaidia wao kuweza kufika malengo, Simba itakuwa na wachezaji wazao ambao wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo hata kama itatokea basi kuna sajili za kigeni zimefeli, una guarantee kwamba hapa kuna uwezekano wa mzawa kuweza kukava ile nafasi kwa ajili ya yule mgeni aliyofeli, huku Simba ikitafuta mgeni mwingine ambaye ni mzuri zaidi ya yule aliyofeli. Kwa mfano Neo Maema mfano. Neo Maema ni left footer mzuri ambaye ana uwezo wa kucheza kwenye eneo la kiungo, namba 8, namba 10, lakini kuna muda anaweza kutumika maeneo ya pembeni, ingawa strength yake zaidi ni kupokea mpira baina ya mistari na kusogea nao na kuweza kuchezesha timu, si ndio bwana? Sasa eneo hilo kuna left footer mwingine mzawa ambaye ndo Morris Abraham. Kwa hiyo siombei hivyo, lakini najaribu tu kutengeneza hoja. Kwa mfano ikatokea Neo Maema labda amefeli, sawa bwana, amefeli, ameshindwa kuendana na ile kasi ambayo Simba wako nayo. Kuna uwezekano wa Morris Abraham kuweza kukitoa kile kitu ambacho pengine Simba walikitegemea kutoka kwa Neo Maema. Umeona? Hiyo ndo raha ya kuwa na wazawa. Kuna kipindi Simba ilikuwa inasajili viungo wanafeli, lakini kwa sababu kulikuwa kuna Jonas Mkude, hakuna pengo ambalo lilikuwa linaonekana, kwa sababu Jonas Mkude atazima vizuri na ataperform vizuri. Unaona bwana. Kuna kipindi Simba walikuwa wanasajili mabeki wanafeli, lakini kulikuwa kuna Erasto Nyoni. Kuna kipindi Simba walikuwa wanasajili mabeki wa kushoto wanafeli, lakini Mohamed Hussein yupo, alikuwa hamna pengo. Hivyo hivyo kwa Kapombe. Kwa hiyo unapokuwa na mzawa bwana ambaye ana ubora, unakuwa unatengeneza na mazingira mazuri. Ya kwanza unampunguzia pressure professional ambao umemtoa nje ya nchi, lakini jambo la pili, uwe mzawa anaweza akakusaidia kuweza kukava kile kitu ambacho kimekosekana kutoka kwa professional ambao umemsajili kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo niseme tu kwamba Simba wanatengeneza timu imara, Simba wanajipanga kuelekea msimu ujao, na naamini kabisa Simba wanaweza wakatoa ushindani ambao unahitajika kuelekea msimu unaokuja. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi, usajili wa Selemani Mwalimu umenifurahisha sana sana. Yani kwanza nimesikia hadi yani sijui nisemeje, yani furaha nilionayo kuhusiana na kusikia hili swala la Selemani Mwalimu, Selemani Mwalimu, kwa sababu kulikuwa kuna jamaa wangu mmoja bwana, yeye sijui nimtaje huyu bwana babu lile bwana huyo alikuwa ananiambia hivi kipindi hicho sasa Selemani Mwalimu yuko Fountain Gate bwana, anakwambia bwana, mimi nimeanza kumfuatilia huyu Selemani Mwalimu toka huko ligi ya Zanzibar. Ina maana Simba wamuoni huyu au mbona ni mchezaji mzuri? Hapo hapo hata tetesi zake za kwenda WYDAD bado, yani mwanzoni mwanzoni tu anafanya bara lake. Bana mwanangu, mimi ningekuwa na pesa, yani faster ningeenda kumchukua Selemani Mwalimu. Ananiambia hivyo. Nikamwambia wewe tulia bana, Simba ina mipango mingi, ina wachezaji chungu mzima wanaoangalia. Sasa sio kila mchezaji unamfikiria kwenye kichwa chako Simba atamfikiria. Sasa najaribu kuwaza. Najaribu tu kuwaza yani kipindi hichi ambacho Simba ndo wanahusishwa naye. Akizisikia hizi taarifa yani atakuwa yupo katika hali gani? Yani najaribu atakuwa kafurahi vibaya sana. Yani atakuwa kafurahi vibaya sana. Dai bwana. Bonge moja la usajili Simba wamefanya. Bonge moja la usajili. Yani binafsi hata mimi mwenyewe nisiwe muongo bwana. Usajili wa Selemani Mwalimu nimeufurahia. Yes, kwa sababu ni fikiria yani safu ya ushambuliaji. Hata akisimama Selemani Mwalimu mbele, nyuma kuna Jean Charles Ahoua, kuna Elie Mpanzu, kuna Mohamed Bajaber. Wewe ndugu yangu. Kama alikuwa na kina Edgar William kule Fountain na wanafanya balaa lile. Huku sitegemei kuona akishindwa kufunga goli at least 10 au 15. Sitegemei kuona hivyo. Maybe asipate nafasi kwa sababu pale unajua kuna Jonathan Sowah, kuna Steve Desse Mukwala, lakini naamini Selemani Mwalimu ni miongoni mwa wazao ambao wana uwezo mkubwa, wanapambana na wana malengo makubwa. Kwa hiyo namtabiria makubwa sana Selemani Mwalimu. Namkubali hata mimi mwenyewe binafsi. Na nafurahia sana kuona anahusishwa na timu kubwa kama Simba Sports Club, na nategemea kuona akifanya balaa lake na kuwaonyesha WYDAD kwamba alikuwa na uwezo wa kuisaidia, lakini ndio hivyo, kwa bahati mbaya haikuweza kuwa riski. Lakini Ni mchezaji mzuri sana Selemani Mwalimu sana. Ni mchezaji mzuri sana Selemani Mwalimu, na namtakia kila la kheri katika usajili huu, na pengine Simba watapata kile kilicho bora kutoka kwake. Bonge moja la usajili kusema ukweli. Kwa hiyo naupa heko, nawapongeza viongozi wa Simba kuhakikisha wanamnyaka huyu, especially Mo Dewji ambaye yeye amekuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha Selemani Mwalimu anatua katika klabu kubwa na bora Tanzania, Simba Sports Club, au sio? Kwa leo bwana, mimi Heavyweight Dulla acha niishie hapa. Yes, tutazidi kupeana updates kile ambacho kitakuwa kinatokea. Sita sita kuja kuwataarifu na kuambia kwamba bwana kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, ili mradi tu kwamba mambo yaweze kwenda vizuri na kila mtu aweze kujua kile ambacho kinaendelea, au sio?